Masai Mara nilotu Ngorongoro tenebo Loliondo.
Wakazi wa tarafa ya Loliondo waliojeruhiwa katika mzozo ulioibuka baina yao na jeshi la polisi Tanzania wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali moja nchini Kenya.
Wanaweka hospitali ya Sero, wanasema mpaka peleka nenda kuleta barua ya mtu ya kulenga au ya kupigwa. Watu yeyote hajaingia hospitali ya Tanzania, mwingine wanapeleka Lolo, nasema acha.
Mapigano yaliyozuka wakati wa zoezi la uwekaji mipaka katika eneo la kilomita za mraba 1500 za pori tengefu la Loliondo limewaacha wakazi hawa na maumivu na majonzi.
There's a lot of damages here in the village. People were beaten. A lot of old men were being tortured. Even those who are not even going to where the people are, they are just at the village. They were tortured and beaten up.
Mimi nilijaribu kuwasihi, jamani wa Tanzania wenzangu, msituue, lakini hila halikuwezekana. Basi ndio akachukua ile nani ya SMG ile sime akanichoma. Waliniacha hapo mahututi.
Enkulukuoni kigira aoru iyiok naa apaelong etaraki iyiok neri iyiok nkituak orpayiani.
Sisi wanawake na wazee ni miaka yote tunapigwa na ardhi yetu, ndio tunanyang'anywa.
Naa keeritae oshiake iyiok toolarin pookin.
Na sisi ni wanawake, hatujui twende wapi.
Neeku ina kulukuoni ang kigira aoru naa ekira intomonok nemikiyiolo enikipuo tenkop ang amu inakop etoiwuoki iyiok naa ninye etoiwuoki iyiok nkera.
Huko ndo tumezaliwa na tumezaa watoto wetu. Kwa hiyo hatuna pa kwenda, na wamekuja kutupiga kwetu sisi, na sisi hatuna viongozi wazawa na wa kwetu.
Neeku meeta naa enikipuo iyiok tenkop ang ntiwati.
Kwa kuwa viongozi wetu wote ni wageni, lakini tumepigwa miaka yote, ila haijawahi tokea hadi wamama kupigwa risasi, na hatujui sababu ya kupigwa kwetu.
Neeku ina toki egira aar iyiok kake etaraki taadii iyiok ilapaitin aare neri iyiok ilarin nitu aikata eng'ori intomonok niteru ake taata ang'or. Neeku mikiyiolo naa entoki natang'orieki iyiok intomonok.
Mganga mkuu katika kituo cha afya wanapopatiwa matibabu baadhi ya majeruhi kutoka Loliondo anakiri kupokea majeruhi wengi wakiwa na majeraha ya risasi.
So far so good, we don't have any casualties, hatuna mtu amekufa, lakini kuna wale watu wako na very serious injury, lakini wengi wako na majeraha ya bunduki ambayo tumewafanyia dressing, wengine tumewarefer mahospitali kubwa kubwa kama Tenwek, kama Narok Referral Hospital, lakini tunashukuru Mungu juu wale watu tuliwarefer hawajakufa, wanaendelea vizuri.
Mzozo huu wa Loliondo ulioibuka si tu umepelekea majeraha kwa wananchi wa Loliondo bali umesababisha kifo cha askari mmoja.
Bahati mbaya tu askari wetu mmoja aliuawa kwa kupigwa mshale na kundi la watu ambalo lilitokea na kutaka kuathiri zoezi na hata kuumiza waliokuwa wanaendelea na zoezi.
Katika taarifa iliyotolewa na mbunge wa jimbo hilo, amekiri baadhi ya wakazi wa Loliondo kupatiwa matibabu katika hospitali za nchini Kenya.
Nimethibitisha taarifa iliyopo kwamba wananchi hao wamejeruhiwa na wapo nchini Kenya kwa ajili ya matibabu. Wananchi waliogopa kujitokeza kwa sababu walihofia usalama wao. Kwa hali ilivyo kule wasingeweza kufanya.
Hofu, wasiwasi na taharuki vimewapelekea baadhi ya wakazi wa eneo hili la Loliondo kuyakimbia makazi yao ili kunusuru uhai wao.
Mambo yamebadilika, imekuwa vita. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeonekana tena. Watu wanyonge walikimbilia maporini, watu wenye silaha walitamba kwenye sehemu yenye ya wazi na walitandika jinsi wanavyotaka. Sasa hivi watoto hawajulikani walipo, hasa watu waliopotea ni watoto. Waathirika wakuu ni watoto. Watoto wameisha. Watoto wameisha.
Serikali ya Tanzania inasema hali katika eneo la Loliondo ni salama na zoezi la uwekaji wa mipaka linaendelea.
Watu wakahamasishwa, wamejazwa maneno, wakaenda kufanya hizo vurugu ambazo zimejitokeza. Tunawasihi sana wananchi wa Loliondo tuheshimu taratibu. Kama mna jambo, viongozi wapo, milango ya serikali ipo, semeni maneno yenu, yatasikilizwa na mtapatiwa majawabu. Lakini kwenda kuwaingilia maafisa ambao wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, si sawa, na jambo hili linafuatiliwa na wote wanaofanya uchochezi huu watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria. Na wa Loliondo hakuna uvamizi wa wananchi wa askari waliokwenda kuwavamia wananchi.
Hakuna hicho kitu.
Nawaeleza askari, tunadili na hawa walioko huku polini ni ndugu zetu. Kilichobakia kwa wale wachache ambao hawataka kufuata sheria, tutumie nguvu ya kadri. Inafahamika nguvu ya kadri kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo kubwa ambalo nimesema, wale wachache wanaohamasisha ndugu zetu wanaoishi haya maeneo, ndugu zetu wa Masai, ndugu zetu walioko maeneo haya, wasiendelee kuhamasisha, kwa sababu najua kuna viongozi wa serikali wachache wamo wametajwa, lakini kuna viongozi wa vyama vya siasa wamo wametajwa.
Mwenyekiti wa Tume ya Afrika juu ya Haki za Binadamu na Watu ameeleza kusikitishwa na kinachoendelea Loliondo na kuiomba serikali kusitisha zoezi linaloendelea na kuishauri kuanzisha uchunguzi huru juu ya madai ya uvunjifu wa haki za binadamu ulioripotiwa kutokea wakati wa uwekaji alama za mipaka katika pori tengefu la Loliondo. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Tanzania ikiwemo Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA pamoja na Chama cha Waandishi wa Habari wa Kupinga Matumizi ya Dawa za Kulevya na Uhalifu OJADACT wametoa wito kwa serikali kusitisha zoezi la uwekaji mipaka ili kupisha majadiliano huru na kuendeleza zoezi hilo kwa uwazi bila kusababisha madhara ya uvunjifu wa haki za binadamu, wakitaja wanawake na watoto kuwa waathirika wakubwa wa mgogoro huo.
Tunaomba kabisa viongozi wetu kuanzia Waziri Mkuu, Rais Samia Suluhu, wote kwa pamoja waone umuhimu wa kusitisha zoezi hili kwa wakati huu, wakati taharuki, ili kuondoa taharuki iliyozuka na kutoa nafasi ya meza ya majadiliano kwa lengo la kufikia kile ambacho serikali wameazimia kukifanya kwa malengo ya kuhifadhi yale maeneo ya Loliondo, ili wananchi wapate nafasi ya kutoa maoni yao na viongozi wa serikali wapate nafasi ya kutoa maoni yao, mwisho wa siku waweze kufikia mwafaka ambao ni wa pamoja, na lile eneo ambalo lina mgogoro liweze kulindwa kwa ubia wa pamoja.
Maombi yote chanya ya kumaliza mzozo wa Loliondo unaoshuhudiwa yanaelekezwa kwa mkuu wa nchi, Rais Samia Suluhu Hassan, huku matumaini yakiwa ni hatua za haraka kuepusha athari zaidi zinazoweza kutokea kwa sasa.
Tenebo Loliondo.